Hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa Tiffa Television, natumai ubuheri wa afya. Ikiwa leo ni siku nyingine tena, nikukaribishe katika kufuatilia chaneli hii ya Tiffa Television kwa yale mengi ambayo tunakusogezea kijamii, kisiasa na kiuchumi, hususan mengi ambayo yanahusiana na afya yako pia tunaweza kukusogezea katika chaneli ya Tiffa Television. Kama ni mgeni katika chaneli hii ya Tiffa Television, basi nakusihi tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwa magrupu mbalimbali ili kila mmoja aweze kupata ujumbe mujarabu katika meza hii ambayo tunajadili mada tofauti tofauti. Karibu sana. Na kwa siku ya leo mtazamaji na mfuatiliaji wa Tiffa Television, na kusogezea tunda aina la nanasi. Tunaweza kufahamu je, nanasi lina umuhimu gani katika mwili wa binadamu, na mengi ambayo yameweza kusemwa sana kuhusiana na tunda la nanasi hususan kwa mama mjamzito. Je, nanasi linaweza kuathiri kiumbe ambacho kipo ndani ya mama mjamzito? Basi kwa siku ya leo tunakusogezea mengi zaidi. Usiache kufuatilia Tiffa Television. Nianze moja kwa moja na tunda la nanasi. Nanasi ni tunda ambayo ni tamu sana, na pia tunda hili linakuwa na maji mengi, linakuwa na ladha iliyo kamili. Lakini pia nimeona ni vizuri kuweza kuchangia mawazo yangu juu ya faida kubwa za kula nanasi kwa wingi ili kuweza kuboresha afya yako. Cha msingi zaidi, nanasi hutumika kama dawa ya kulinda mwili wako. Twende tukaangalie faida moja kwa moja za nanasi katika mwili wako. Nanasi huondoa uvimbe. Nanasi ina kimeng'enya kinachoitwa bromelain kinachosaidia kutibu vitu mbalimbali mwilini, lakini ni madhubuti kwa kupunguza uvimbe wa ngozi kutokana na maambukizi au vidonda. Bromelain ni madhubuti pia katika kupunguza maumivu ya viungo au viungo sugu. Kimeng'enya hiki pia kina kemikali zinazosaidia kuangamiza seli za uvimbe mwilini. Faida nyingine ya nanasi, huongeza kinga ya mwili. Nanasi lina vitamin C kwa wingi pamoja na vitamin A, vitamin B1, vitamin B6, nyuzinyuzi za fiber, calcium, phosphorus na potassium. Nanasi husaidia kuimarisha mifupa kutokana na madini ya manganese ambayo hutumika ndani ya mwili, ambayo pia hujenga tishu na mifupa. Huboresha mmeng'enyo wa chakula. Kimeng'enyo cha bromelain pia hutumika katika kuvunja vunja molekuli za protini, ndio maana juisi ya nanasi hutumika kwenye marinade kulainisha nyama. Faida za kulainisha nyama na juisi ya nanasi ni kuwa kiwango cha sukari kilichopo kwenye nanasi kinafanya mwili kupunguza kiwango cha sukari kwenye damu. Hii husaidia katika kuongeza nguvu na kusaidia mmeng'enyo mzuri wa chakula. Faida nyingine ya nanasi, huimarisha macho. Nanasi lina kemikali inayoitwa beta carotene ambayo ni muhimu kwa macho yenye afya. Ukiwa na nanasi kama tunda katika mlo wako kila siku, unaongeza ufanisi wa macho na kuepuka kupata matatizo ya upofu umri unavyozidi kwenda. Faida nyingine ya nanasi ni kupunguza uzito. Nanasi limejaa virutubisho muhimu sana ambavyo vinahitajika katika mwili wa binadamu. Uzuri wa vyakula vilivyojaa virutubisho ni kuwa vinafanya unajisikia umeshiba bila kula karoti nyingi. Hii ni njia mbadala ya kuhakikisha uzito wa mwili wako unabaki wa afya wakati unaendelea kula vizuri. Tuangalie faida nyingine kwa haraka haraka za nanasi, ambapo tunaona faida hii: nanasi kusaidia kutengeneza damu, nanasi husaidia kuimarisha mifupa, meno, neva na misuli. Lakini tunda hili la nanasi hutibu matatizo ya tumbo, hutibu matatizo ya bandama, hutibu matatizo ya ini, hutibu na kusafisha utumbo mwembamba, lakini pia hutibu vidonda mdomoni na husaidia kutibu magonjwa ya koo mengi zaidi. Na mengi tunda hili la nanasi linaweza kukupatia faida nyingi. Kubwa tu, endelea kula nanasi kwa wingi zaidi. Lakini kumbuka kwamba nanasi lina sukari nyingi sana na ni vizuri kula vyakula kama hivi kabla ya kufanya zoezi ili kuupa mwili nguvu, sababu ya kupunguza kiwango cha sukari kwenye damu. Na inabidi uwe makini tu kama una matatizo ya kisukari au unadhurika na sukari nyingi, sababu nanasi linaweza kukuletea madhara zaidi ya faida. Hapo awali nilikueleza kwamba tutaweza kutilia mkazo kuhusiana na suala ambalo linahusika wakisema kwamba mama mjamzito hapaswi kula nanasi wala kunywa juisi ya nanasi kwani ni na madhara kwa mjamzito.
Watu wamekuwa wakiamini kwamba ulaji wa nanasi wakati wa ujauzito unaweza kupelekea mimba kuharibika au kufanya kujifungua kabla ya wakati. Je, swali hili lina ukweli wowote ndani yake? Mimi nakuambia tu kwamba mtazamaji, jambo hili si la kweli. Endelea kutufuatilia, utaweza kujua mengi zaidi. Japo ndani ya nanasi kuna kiambata kinachoitwa bromelain ambacho hutumika kutengenezea dawa ya maumivu na kuvimba ambayo kwa kitaalamu inafahamika kwa jina la anti-inflammatory. Dawa hii ikitumika kwa mama mjamzito husababisha mimba kuharibika na hairuhusiwi kutumika wakati wa ujauzito. Ila kiwango cha kiambata hiki kilichomo kwenye nanasi ni kidogo sana. Kipo katika kiwango kidogo mno ambacho hakiwezi kuleta madhara yoyote kwa mama mjamzito, hususan kwa yule ambaye anakula kidogo kidogo. Ili kuweza kufikia yale madhara ambayo watu wengi wameweza kusema kwamba nanasi linaleta madhara kwa mama mjamzito, ili ifikie kiwango hicho cha kufikia kuharibu ujauzito ni mananasi 10, yaani ule mananasi 10 kwa wakati mmoja ndio ufikie kiwango cha bromelain kinachoweza kuleta madhara kwa mjamzito. Hivyo basi, ulaji wa nanasi wakati wa ujauzito hauna madhara, bali ni muhimu kwa nanasi. Lina kiwango kikubwa cha madini ya chuma na folate ambayo ni muhimu katika kutengeneza damu. Pia nanasi lina vitamini muhimu sana ambavyo vinahitajika kwa mama mjamzito. Kwa hiyo mama mjamzito, cha kukushauri tu kwamba endelea kutumia nanasi, kula nanasi kwa wingi, lakini kwa kiwango ambacho ni kidogo mno, usije ukala nanasi 10 kwa wakati mmoja. Hapo ndo itakapopelekea ukiwa mjamzito kuharibu ujauzito wako. Ila kwa kawaida kula nanasi kiasi. Na nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Tiffah Television ambaye umeweza kutufuatilia mwanzo hadi tamati, lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kuwa mwanachama wa Tiffah Television na umesubscribe channel hii ya Tiffah Television, bila kusahau umeshare, umelike. Nikushukuru sana. Hatuna la ziada kwa leo, karibu tena wasaa mwingine.